Joto jingi sana, kuhiti tutahiti, so lazima twende Nairobi.
Hello viewers, welcome to FahamuKenyaTV. I am your host, Sabedel. Today on One on One, we feature a young upcoming musician in the coastal city of Mombasa. He has been so much on the underground and now he feels it's time. Let's listen in on our guest today. Nakukaribisha ili tuweze kujua mgeni wetu wa leo ni nani na atatueleza majina yake na anafanya nini haswa. Karibu sana.
Asante bro.
Yes.
Yeah.
So tueleze, eleza watazamaji wewe unaitwa nani na wewe unafanya sanaa na aina gani?
Yeah. Yeah, kwa majina ya sanaa mi naitwa Nyali Boy ama unaweza niita Jimmy Melody. Yeah, mi ni mwanamuziki, nafanya afro, dancehall, zouk, trap, kila aina ya muziki, gospel pia na vile vile pia mimi ni songwriter.
Okay.
Yeah.
Na wakati wewe hufanyi music unajihusisha na kazi gani? Tumekuja kwa makao yako ya kazini labda utueleze.
Yeah. Yeah, mimi ni kinyozi. Yeah, mi huwa napenda sana kwanza mambo ya kutengeneza tengeneza nywele.
Okay.
Yeah.
Wewe ulianza lini mambo ya muziki?
Ah, mambo ya muziki nilianza kitambo tangu nikiwa primary school.
Aha.
Yeah.
Hiyo ni kama miaka ngapi iliyopita?
Kama miaka 10 na hata siwezi kumbuka miaka mingapi.
Okay.
Yeah.
Kule ulikuwa unaimba?
Yeah, mimi ni tuseme officially kuanza kuimba cause nilianza kupenda sana poem nikiwa standard 3. Yeah. Nikaanza kutafuta poems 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 mpaka nikaanza kuandika mwenyewe.
Okay.
Nilipofika class 6 kuna mwalimu alinichukua niwe nikimwandikia poems afundishie watoto wa nursery.
Wow.
Yeah, ndo hapo sasa ndo nikaanza nikaja nikakuwa inspired baadaye kuandika muziki pia.
Okay.
Yeah.
Na ushawahi record muziki yoyote? Ushawahi imba yoyote?
Yeah, nimeshawahi kufanya records kadhaa kama tatu hivi, lakini zilikuwa quality ingine ya chini, sikuweza kuweza kuzi hype.
Okay.
Yeah.
Na sasa umepanga vipi? Najua kama ni mwanamuziki unajua kuna ile msukumo ndani yako, ile unataka kufanya music. Kuna msukumo mgani sasa hivi unapata ili uweze kukuza talanta yako?
Yeah, kuna msukumo mkubwa tuseme kama saa hii hapa hii ni step kubwa ambayo imeniongezea matumaini ya kuwa mwanamuziki. Yeah.
Okay. Na wewe katika safari yako ya kukuwa mwanamuziki, labda utueleze changamoto gani umewahi kukumbana nazo na unaona hizo changamoto utaziondoa kivipi ili talanta yako isiweze kulala?
Ya, changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa sababu muziki pia ni mgumu. Si rahisi kwenda studio kurekodi, ni pesa. Na pia sahii si kama zamani, muziki pia umezidi kukua ghali zaidi. Kama juzi nilienda nikaulizia ninio bei ya recording, nikaambiwa ni 15,000. Yeah, imagine.
Hiyo ni audio peke yake ama ni audio na paka video?
Hiyo ni audio peke yake. Na still audio siku hizi haiuzi. Audio nini ukifanya track inabidi ufanye video ili uuze yote ikue ninio pamoja.
Okay.
Yeah. Video nini audio haiendi sana kushinda video.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe kukuza hiki talanta,
Yeah.
unaona ungependa kusaidiwa kivipi? Na labda kuna mtu yuatizama kule nje na atafurahishwa sana na history yako, aseme ningependa kusaidia huyu Jimmy Melody Juu hata hiyo jina Jimmy Melody inavutia sana na kipaji chako.
Yeah. Yeah, kiukweli nilikuwa matamanio yangu na pia ilikuwa dream yangu kubwa kupata mtu mwenye atani manage ya kwa sababu mimi si eti ninajiamini yani, na mtu akiamua kuni manage, kunikuza, sitamwangusha. Yeah.
Na Jimmy Melody, wewe umesema wewe ni songwriter.
Yeah.
Umeandika kadri ya nyimbo ngapi?
Nyimbo nyingi sana bro.
Okay.
Sana.
Sasa hizo nyimbo umeziandika zimelala mahali tu.
Zimelala kwa kitabu. Yeah.
Okay. Na utunzi wako una focus on nini sana sana?
Yeah.
Maisha, mapenzi, umesema wewe pia unafanya gospel. Labda kwa nini ungechukua line moja concentrate na hii?
Ya, kiukweli si eti kuwa nafanya na nitakucorrect kidogo hapo. Si eti kuwa nafanya gospel. Mimi nafanya secular.
Okay.
Lakini gospel huwa mimi naandika kila aina ya muziki. Sikupenda sikutaka ile kubase katika nini moja, kwa sababu nimeangalia wenye wako kule juu wako wenye wamebase katika dancehall sana. Unaona? Sasa nikasema acha mimi nijibrand tofauti. Mimi naandika trap, naandika gospel, naandika hip hop, naandika kila aina ya muziki.
Okay.
Yeah.
Na labda ushawahi andikia mwanamuziki mgani haswa, labda utueleze umeandikia msanii fulani.
Ya, wako wengi sana, wako wengi tena wakubwa, lakini sasa haikuwa katika makubaliano kwamba ni wataje katika neno kama hiyo.
Okay, tutaheshimu hiyo.
Yeah.
Yeah, sasa wewe kulingana na mtazamo wako, ikiwa utaingia studio leo,
Yeah. Yeah.
labda utatoa ngoma ngapi?
Ya, mimi kiukweli nitatoa ngoma moja alafu niangalie venye itaweza kupokelewa. Yeah.
Okay.
Kusema kama kurecord nitaangalia zile track zenye zitakuwa sahihi, kwa sababu nyimbo ni nyingi, kuna zingine zimepitwa na wakati, so inabidi ni hizi nizibrand tena katika hii mziki wenye uko sahihi, unaona.
Kweli.
Sasa inabidi nitatoa zile zenye nimefanya recently, ni record hizo, alafu nitaangalia, nitachoose kama mbili ama moja, ni push, niangalie venye kama itafanya vizuri, basi nitaendelea.
Okay. Na ushawahi kuwa backup artist, labda umeficha kwa nyimbo ya mtu, labda hapo ndio inaweza kuwa step ya kwanza kuanzia. Because kama ulirekodi nyimbo tatu alafu ukaamua kwanza utulie, kwa nini usitafute mtu collab na yeye, ujipime kwanza uwezo wako?
Ya, hiyo iko, lakini sasa sijawahi kuwa backup. Sijawahi kuwa backup. Wajua kitu ingine pia ambao ni changamoto zaidi ningependa kusema, wasanii wa Mombasa wengi wako na ubinafsi. Unaelewa?
Okay.
Kuna ile mtu, kuna msanii mmoja nilikuja nikamwomba ile ya kwamba akija show mahali, kwa sababu nini, kuna venye ma DJ unaweza enda mahali ukataka curtain raise vitu kama vile na wewe ujulikane. Sasa wengine wanataka ile kuhongwa nini, unaona. Sasa watanguliza wale wenye, kuna wale wenye wamepatia amount kubwa. Sasa wewe inabidi wewe unakaa.
Okay.
Unaona sasa nikaongea, nikaona ile acha nisifanye ile, nikaongea na msanii mwenyewe. Unaona, ukikuja show mahali, tafadhali naomba nikukate rise. Unaona?
Ehe.
Kwa sababu mimi nakuja kama wewe ulivyoanza, pia mimi nami nataka nianze, unaona?
Okay.
Sasa unapata kuna ile ubinafsi, hakukubali hiyo kitu, unaona? Sababu curtain raise hakukubali.
Hata curtain raising hakubali.
So ningependa sana wasanii wa Mombasa tukuwe na ile moyo wa kushikana, wa kushikana mikono.
Mm.
Yeah.
So unaona wa Mombasa hawajashikana, lakini wa labda Nairobi wameshikana ama kwingine?
Yeah, mi naona kama sijaangalia upande wa Nairobi ni vipi kwa sababu sijaona. Lakini kitu yenye naona ina happen hapa Mombasa ni ubinafsi.
Binafsi.
Mtu akitoka kama vile anaona anataka yeye abaki pale pale.
Mm.
Japokuwa kuna mwenzake ni mkali, anaona huyu atanishinda. Ni ile competition.
Okay. Na labda leo Jimmy Melody,
Yeah.
kipaji chako kipaji chako kiingiane, uanze kutafutwa hapa na ma DJ waseme tupatie muziki, ma radio station.
Yeah. Yeah.
Wewe utahamia Nairobi kama vile kina wenzako wamefanya, ama utabaki hapa hapa?
Yeah, jua kuna mstari mwenyewe niliandika unasema
Mombasa joto jingi sana, kuhiti tutahiti, so lazima twende Nairobi.
so mi najua popote popote ipo riziki, si lazima eti utoke uende mahali fulani. No, wako wasanii wengi wame make it kama kina Susumila nini, wana wako hapa hapa.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Yeah.
Alright. Na yeah, hiyo ni poa, hiyo ni poa. Labda utupatie mistari kwa umetuonjesha tu, tupatie mziki wako ule, mistari fulani hapo, labda ile unataka kufanya.
Wako mimi nilifurahi, kiukweli nime appreciate, ulinipenda paka kajidai, you're my aphrodisiac, ugomva mimi na wewe, majirani siwahusishe.
Yeah, man, that's Jimmy Melody giving us his lines. Unaona vile msanii ameiva yule. Tafadhali kama uko pale, wewe ni producer ama wewe umependezwa, umefurahishwa na Jimmy Melody, anaomba msaada wako ili aweze kurekod na aandike huo, arekod huo muziki mtamu nasikia. So Jimmy Melody,
Yeah.
nimekusikia, nimesikia uko na mistari hapo. Wewe ungependa kukolabo na nani?
Thanks.
Msanii mkubwa hapa Kenya, anakufurahisha sana, ungependa kuficha kwa music ya nani ama nani ungependa kuafiche kwa music yako?
Hapa Mombasa mi na respect sana Iddi Singer.
Iddi Singer.
Yeah. Yeah, muziki wake ni mzuri, sauti yake ni tamu. Alafu sema msanii mwenye ningetamani sana kufanya naye collab ni Masauti.
Masauti.
Yeah,
Aha. Okay. Au umetaja ni wa Mombasa.
kabisa.
Na kule Nairobi labda tumesema unafanya hip hop trap. Kuna wasanii wale wamejiamini kina Kaka, kina OG, ungependa ku imba na wasanii kama hao?
Kiupande wa kule kama Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones.
Yeah, pia naye aliniinspire kuandika track music, japokuwa mimi na sing na rap.
Okay.
Yeah.
So labda tueleze mawazo yako ya mwisho wakati tunamalizia kipindi.
Yeah, mimi mawazo yangu ya mwisho ni kwamba nahitaji support, si mimi peke yangu. Kuna the real talents ziko chini. Ziko chini. Kuna watu wanaimba lakini yani akipewa nafasi hivi anaimba ile mbaya, lakini sasa ni kwamba ile hajapata ile chance. Yeah.
No.
Ndio maana watu hawajamuelewa, lakini sasa akipata hiyo nafasi kila mtu atajua kwamba huyu kweli hapa kipaji kipo.
Okay. Ni poa. Na wewe unaona muziki unalipa?
Ya kiukweli muziki unalipa, isipokuwa tu ni bidii ya mtu.
Okay. Yeah, that has been Jimmy Melody that we were speaking to. You had his call for support. The guy ameiva huyu msee, ameiva for sure. And I'm sure it is his time.
Thanks, thanks, thanks.
It is his time. Thank you very much for watching, and Jimmy Melody, asante sana kwa kuja kwa set yetu leo.
Asante mazee, asante. Thanks sana kabisa.
Tumeshukuru man. Asante. Cheers guys.
Napozidi kuwa mnyonge ye, njoo tukae chini mama tuongee, penzi mlima na mabonde ye, tuteremke na tusonge, don't leave me, yeah.